Inaelezwa kuwa kuna uwezekano mkubwa mshambuliaji wa Simba Sports Club inayonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids akaachwa katika kikosi hicho kuelekea msimu mpya wa 2025-26 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Simba inatajwa kuwa kwenye mazungumzo ya kuachana na mshambuliaji huyo raia wa Kameruni Leon Ateba kutokana na kutokuridhishwa na mwenendo wake msimu uliopita 2024-25. Inaelezwa kuwa mshambuliaji huyo anajiandaa kuondoka kambini Cairo, Misri, ambapo kikosi hicho kimeweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya 2025-26. Ipo wazi kwamba msimu wa 2024-25 Ateba alifunga jumla ya magoli 13 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambayo ni namba 4 katika ubora katika mabao 69 iliyofungwa na timu hiyo iliyogongea nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara katika msimu 2024-25. Meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ali alisema kuwa taarifa rasmi ya klabu kutangaza wachezaji wa kutokuachana nao au watakaoachana nao na wapi ambao wamejiunga hivi karibuni itatolewa ndani ya kikosi hicho. Wana Simba wasiwe na haraka, wasubirie matunda mazuri ambayo klabu inayapanda na wao kwenda kuyavuna katika msimu unaofuata 25-26. Lakini tunajiuliza, Simba wanamuondoa Leon Ateba ambaye amefunga magoli 13 katika msimu uliopita. Pengine ni nani ambaye anaweza kukava katika nafasi hiyo kwa wachezaji wazawa, lakini na wachezaji wa kigeni ambao wanaweza wakacheza katika nafasi hiyo? Lakini huku Simba akiwa anahusishwa na Allan Okello bwana kutokea pale katika ligi kuu ya nchini Uganda ndani ya kikosi cha Vipers, pengine inaweza ikawa ni chaguo sahihi kwao kwa ajili ya kuongeza nguvu. Lakini ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kushoto, kulia kwa ajili ya kumtumia katika nafasi hizo mbili katika uwanja na pengine anaweza akaleta matunda, na tumemuona katika michuano hii ya CHAN performance ambayo amekuwa nayo pengine ndio inayochangia Simba wao kwenda kuingia mezani na Vipers kwa ajili ya kumpata mchezaji huyu. Hili linawezekana, pengine ni jambo la kusubiria kama linawezekana, ili mchezaji huyu kuja kusakata kabumbu katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.